Yeah. Kwa hiyo let's say kwa mfano soko la uptrend linatembea kama hivyo, hilo linatembea kama namna hiyo. Haya, sasa hapo tunasema kwamba ya niweke brush. Hii ni break of structure, hii ni break of structure na hii ni break of structure. Inaendelea hivyo. BOS ndo hizo hapa, kwamba lazima iwe inatembea kwa kuvunja hizi structure, ndo nadharia ya BOS hii hapa. Hii hii na hii hapa. Hii hapa ndo ambayo inavunja huyu hapa huyu anavyokuja huyu mara ya pili lazima aivunje hii structure aliyoitengeneza, na atakapoishia hapa, atakayekuja mwingine lazima aje amvunje tena yeye atakayekuwa ameishia hapa. Kwa hiyo kama hapa amedrop kidogo, alafu alivyo rise huku kaja hajaishia hapa, angeishia hapa tungesema hii level tena ingekuwa strong na nini, lakini ameivunja hii level. So unanifahamu vizuri, ametoboa hadi huku juu. Maanake buyer wana nguvu. Hii ndo BOS, break of structure, ambayo tunaiangalia kwa kiasi kikubwa sana, tunaichanganya pamoja na technique nyingine na inatupatia momentum ya kujua kwamba bei inapanda au bei inashuka. Lakini pia break of structure tunazikuta kwenye downtrend vile vile zinakaa kama ambavyo zimekaa kwenye uptrend, kuta bei inashuka kama hivyo, drop kama hivyo, yeah. Kwa hiyo pia inakuwa inatembea kwa kuvunja structure. Imevunjwa hiyo, imevunjwa hiyo, imevunjwa hiyo, inavunja structure kuelekea chini. Sasa break of structure nadhani sio, hazina complication sana, kwa sababu tayari tulishazizungumzia na zinaeleweka tu kirahisi, ambazo hizi sasa kikubwa ambacho natakiwa ujue kwamba tunazitumiaje, tunazitumia pale kwenye zile market structure, kwenye miundo ya masoko. Soko kama ni uptrend, BOS ndio itatufanya tugundue kwamba hili soko ni uptrend. Kwa sababu hatuwezi kulisema kwamba hili soko ni uptrend kama hatujaona structure hata moja ikivunjwa. Hatuwezi kusema hili ni uptrend. Na vile vile downtrend hatuwezi kusema kwamba hili soko ni downtrend kama hatujaona hata structure moja inavunjwa. Hatuwezi kusema kwamba hili soko ni downtrend. Bado tutakuwa tuna mashaka. Unaona? Kwa hiyo hizi break of structure ndio vitu vya kwanza ambavyo tunaviangalia pale ambapo tunataka tujue, je, bei ina trend au bei haifanyi trending. Ndipo tunajua hapo. Sasa hatutapoteza muda mrefu sana kwenye BOS kwa sababu tulisha discuss. Ila kinyume chake kuna kitu kinaitwa change of character ambayo ni namba 2. Sema change namba 2, change of character. Tunaitaga CHoCH. The change of character hii ni ile ambayo inatokea bei inakuwa kama ina trending. Ngoja tufanye mfano ule ule. Bei inakuwa kama ina trend, inaelekea juu kama kawaida, kama inavyoelekea kwa kuvunja structure BOS kama tulivyoona pale, inavunja structure. Sasa ikishavunja structure kama hiyo, ikaja ikarudi chini tena kama hapa, si ndio? Ikaja hapa juu inavyokuja, ambapo tunataka ije ivunje hii structure ili tuamini kwamba hii ni inaendelea kwenda uptrend. Ikaja hapa juu ikaishia kwenye level hii, isivunje ile structure. Ikiishia kwenye hii level pap, alafu ikaja ika drop chini. Na ikidrop chini lazima iipite hii point ya kwanza ambapo seller waliishusha wakati wanaishusha seller. Lazima idrop ije hadi huku chini kwenye hii level ya pili labda au ya tatu ya chini yake. Ikishakuja hadi hapo, maanake tunapata kitu kipi ambacho ni change of character. Character imebadilika.
Sio break of structure yenyewe inavunja structure, inaendelea kwenda mbele, lakini hii sasa character imechange, imebadilika, structure imebadilika, imebadilika, ni badala ya kwenda juu inabadilika, maana yake inarudi chini. Kwa hiyo ndo change of character ambayo na yenyewe inatokeaga kwenye downtrend, kwenye uptrend. Kama hapa maana yake bei imepanda, hii ni uptrend, imekuja imetokea huko kwenye uptrend juu. Na ikitokea inakuwa inamaanisha ni kwamba trend iliyopo muda huo ni kwamba muda wake umeisha, inabadilika sasa. Sisi unanielewa vizuri? Character inabadilika yeye, kwamba kama ilikuwa ni uptrend, sasa character inabadilika inaenda downtrend. Kama ilikuwa ni downtrend, character inabadilika inaenda uptrend. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Hiyo ni kwa kesi ya ngoja niweke nikuwekee na jinsi inavyokuwa. Ni kwa kesi ya uptrend hapo. Kwa change of character tunaihesabia hapa kwamba iende ishindwe kuvunja hii level, ishindwe kwanza kuvunja hii level, alafu ije idrop ivunje yenyewe hii change character inabadilikia hapa. Kwa sababu hapa ili tulitaka itokee hivi, tulitaka iende hivi.
Ndio.
Lakini character imebadilika hapo, na hapa ndo hichi ndo hii ikija huku chini ndo inatuthibitishia kabisa kwamba character imechange, kwa maana imempita huyu. Lakini pia ingekuja hapa hapa bado ingekuwa sio change of character. Tusingesema character imechange, ingeishia hapa. Ngoja nipandishe na hapa. Tusingesema character imechange kwa sababu gani? Kwa sababu hapa it is like ikashoot kuelekea tena juu kutokea hapa. Inaweza ikashoot kuelekea juu na ikawa yani huyu level huyu lazima apitwe. Akipitwa huyu level, kwa sababu hawa ni buyer na seller wanabishana. Buyer wana buy, seller wana sell. Sasa kama ilishuka hadi hapa, seller wakaingilia kwa hii bei hapa wakaishoot. Maana yake ikiwa kama ni uptrend, lazima seller waje waingilie kwa level hii hii walioingilia mwanzo kuja kuisell, au waingilie kwa level ya juu yake kuja kuibuy. Lakini ukiona hii imeshuka hadi huku chini, maana yake hii level imevunjwa, imepitwa, maana yake character imebadilika, imechange. Kwa ndio maana hapo tukawa tunaiita hii hapa ni change of character. Hii hapa. Ikitokea ndio hivyo inaonyesha change of character, na inaweza ikatokea katika mazingira yoyote yale. Kama hapo ni downtrend, uptrend, manake pia inaweza ikatokea kwenye downtrend ambapo itakuwa inatembea namna hii, inatembea namna hiyo, alafu ikishafika hapo inaishia level hiyo hiyo, alafu inakuja hadi hapo. Hapo tutasema kwamba imebadilisha character, imechange character kwa sababu imeivuka hii level. Kuelekea juu imebadilika. Hii level itakiwa ipitwe hii level ya huku. Hii level ya huku chini ndio itakiwa izidiwe. Lakini imekuja kupitwa hii level ambao ya buyer ya juu, manake sasa character inabadilika. Buyer wanawezekana wakalipia soko wakapanda kuelekea juu. Hii ndo tunaiita CHoCH, change of character. Yeah. Kwa hiyo break of structure na change of character ni vitu ambavyo tunavifahamu kama price action. Ni action za bei sasa. Bei inafanya action gani? Bei ina react vipi kadri muda unavyoenda? Bei inafanyaje? Unaona? Ndio vitu kama hivi. Twende sasa kwenye chart tukaviangalie hizi price action tunazionaje kwenye chart. Change of character, break of structure. Change of character, break of structure. Hapo kuna change of character hapa. Hii ni change of character. Yep. Pap, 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 pap. Kaja hadi hapo. Tayari. Na hii structure imevunjwa hapo. Na huku ni downtrend. Si unaona eh? Bei imeshuka chini alafu hii change of character imekuja kutokea huku chini. So unaiona change of character hapo?
Yes, kama kurudi tena hapa.
Yaani hii hapa hii.
Ah.
Hii si downtrend, yani hii ngoja nikuonyeshe vizuri, ngoja niweke zile nani. Hii si unaona ilikuwa inashuka zake pap pap pap, inashuka, si ndio? Na inashuka kwa kuvunja structure kama unaona. Si unaona inavunja structure. Hii inavunjwa, Hii imevunjwa, hii imevunjwa. Ilivyokuja hadi huku maana yake imeivunja hii structure. Ilivyokuja hadi hapa imeivunja kidogo hii, lakini ilivyo drop hadi huku imeivunja hii structure hapa. Lakini hapa tulitarajia kwamba ije hadi labda hadi hapo, alafu ije ivunje structure hii hapa, si ndio? Tungesema change of break of structure inaendelea, soko linaendelea kushuka, lakini haijafanya hivyo, badala yake imekuja imechange character, imekuja no, so hapa imekuja imetoka hapa imekuja hadi hapa chini, alafu imekuja imechange character, si unaona eh? Hapa tuitarajia iwe hivi, ingekuwa hivi ndio ingevunja structure, lakini hapa imechange sasa character. Imekuja hadi hapa, na kuchange kwake tunauthibitishaje? Ni hii hapa kwa kuivunja hii level hapa ya huku pembeni, tuseme hii level, na sio level moja, zimevunjwa level nyingi tu. Hii level imevunjwa, hii level imevunjwa, hii naona bado hii level imekuja imevunjwa, unaona, na bado hii level ikaja ikavunjwa. Zote hizi ni change of character. Watu wanaingia kubuy, yani wakishaanza kuona hizi ndo price action, hizi ndo action za bei, yani bei imeshabadilisha uelekeo, imechange character, inaelekea uelekeo mwingine tofauti, haivunji structure. Unaona, kwa sababu ingekuwa ingeendelea kuvunja, yani ikivunja structure, hao watu wewe wana nguvu, jua hao watu wana nguvu.
Maana yake inaendelea kushuka chini.
Lakini ikishindwa kuvunja structure, jua hao watu ambao wanaipeleka huko hawana nguvu. Kwa kama hawana nguvu hao watu, basi kinyume chake watu wengine ndio wenye nguvu, ndio maana lazima inapanda.
Yenye nguvu ya. Wanunuzi wanakuwa wengi.
Wanakuwa wengi, unaona. Kwa hiyo hivi ndio inapokuwa ina change character, inabadilisha uelekeo kutoka kule sehemu ambapo ilikuwa inaenda, inabadilisha uelekeo, inaanza kuelekea uelekeo tofauti. Sasa pale ambapo inapobadilishia, yani ile reverse inapofanyika pale kwenye kona, unapokunjia kona pale, ndio pale pale tunasema ndo change of character. Na wewe sasa, sababu ili upate hela unatakiwa uende mwanzoni mwa trend, kwa sababu unatakiwa uifuate trend. Kama ni trend ina buy inapanda, uifuate upande nayo, lakini ili upate faida lazima uwe umeingia chini wakati ndo inaanza kupanda, ili upande nayo utengeneze faida. Sasa moja kati ya hivyo vitu ambavyo vinatuwezesha sisi kuweza kujua ule mwanzo kabisa wa trend, ndo mojawapo ni hizi price action ambazo ni change of character pamoja na break of structure. Unaona, kwa sababu break of structure tumeona kwamba ikivunja tu mara mbili ABC, ikitengeneza zile ABC ikavunja pattern ile ya kwanza, tunaona kwamba ina nguvu hii BOS, break of structure ina nguvu, tuna join trend tukiwa tumejumlisha na zile candlestick za formation za aina mbalimbali. Lakini ikija kwa upande mwingine tukiona kwamba trend imeenda kama hivi, imetoka mbali, imeshuka downtrend hiyo, imeendelea kudrop kama ambavyo hii imeonekana imetoka huko, imeshafika eneo fulani kama hili, na hili eneo na wasiwasi kutakuwa kuna level hapa. Ngoja ni zoom huku, lazima kutakuwa kuna some levels. Unaona? Haya, japokuwa level ipo kwa juu juu kidogo, hizi level huku. Haya, kwa maana yake moja kwa moja mtu unakuwa unajua kwamba okay, kama bei imeshashuka kwa kiasi kikubwa hivi, alafu huku chini haijaendelea kuvunja structure zinazothibitisha kwamba bei inaendelea kushuka chini zaidi, badala yake imebadilisha structure, imechange character. Maanake hapa ilipobadilisha character ndio unapotakiwa ujoin, ukijumlisha na candlestick formation au candlestick pattern zile, kwamba okay, sawa, imeshabadilisha structure. Unaona kabisa kama hapa imeshabadilisha structure na imevunja hii structure ya kwanza hapa. Maanake wewe sasa ikishavunja structure ya kwanza unaanza kutafuta either ni zile candlestick ambazo pattern zinazoonyesha kwamba buyer wapo kwenye power, buyer wamewazidi seller. Unazijumlishia hapo, ukizipata tu hapo unaingia kwenye trade. Unaona kama hapa manake ningekuwa natafuta hii kama hii bullish engulfing au three white soldiers, morning star, hammer yenyewe ungeiona ingekuwa ina umuhimu mkubwa, unaona, lakini badala yake vimetokea bullish engulfing. Ndio maana nikwambia bullish engulfing na bearish engulfing ni most of the time ni pattern ambazo zinatokea. Umeona, lakini sasa huwezi kuwa ukazitrade zenyewe peke yake, yani unakuwa upo kwenye riski kubwa sana ukizitrade peke yake. Ni lazima uzichanganye na vitu vingine kama hivi kwamba unajua kabisa okay, downtrend, bei imeshashuka na bei imeshabadilisha character, kwamba imeshaonyesha kwamba uelekeo sasa inataka kubadilika kutoka kule na kuwa inaenda ianze kupanda juu. Ikisha change character ikavunja structure ya kwanza, tayari yani kubadilisha structure kwenyewe tayari ni kithibitisho kwamba bei inaenda kupanda.
Ikaja ikavunja hii structure ya kwanza, ni kithibitisho cha pili kwamba bei inaenda kupanda. Unachotakiwa wewe ni kutafuta kithibitisho cha tatu ambacho ni kuanza kuangalia kama ni either haba ni bullish engulfing, three white soldiers, morning star au whatever, chochote ambacho kinaonyesha kwamba buyer wapo kwenye power. Kama hapa unaona bullish engulfing ikafuatiwa na three white soldiers, zote hizi ni entry, watu wameingia huku na wametengeneza pesa tu nzuri bei, kwa sababu imeenda vizuri. No. Bei imepanda. So unaona kutoka huku, maana watu kama wameingia hapa, hata mtu alioingia hapa kwenye mstari wa blue bado wametengeneza faida hadi huku. Unaona? Japokuwa price ikaja ika react tena hapa, lakini ikaja ikarudi tena, ikarudi juu, ikaja ikatengeneza tena, ikarudi juu. Kwa hiyo mtu huku chini, kutokea huku chini ndo pakuwa makini kujua kwamba okay, bullish engulfing imeshatokea, basi unaingia kwenye market haraka sana. Sasa huku kote ni mbali tu, lakini kwa mtaalamu kabisa mzoefu anaingia tu hapa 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 mwanzoni tu. So unaona hii bearish candle imefuatiwa na bullish candle, na bullish candle ni likubwa vibaya mno. Unaona likubwa. Maana yake limeshaonyesha tangia mwanzo kwamba buyer wameingia kwenye hilo soko kwa nguvu, wamekuwa wengi, na buyer mpaka wameingia kwenye soko, maana yake kuna kitu, sio kwamba watu wanabuy au wana sell bila sababu. Wameona either hiyo bei ni bei ya chini, wakibuy hapo bei itaenda kupanda. Wameona kuna potential, yani kuna kitu fulani ambacho ni potential, ndio maana wameingia wamefanya hicho kitu. Kwa hiyo kama wamebuy hapo, wameshatupa ishara kwamba bei itaenda kupanda kwa muda wa karibuni. Na unaona bei imepanda, japokuwa manipulation sasa unaona bei imeshuka tena hadi hapa, imeendelea kupanda. Kwa ndio maana always hizi zote kushuka shuka huku ni kutafuta stop loss za watu. Kuna kitu kinaitwa stop hunt. Wanawinda, yani zinawindwa kama watu wanavyoinda wanyama, stop loss, stop hunt. Kwa hiyo ukiwa umeweka kwa mfano stop loss ile eneo chini huku, maana yake unakuwa salama, lakini sometimes huwezi kuwa sure, sometimes inaweza ikaja stop huku hadi huku chini papo, afu ndio ikaja ika rise ikapanda juu. Lakini kwa hapa watu ambao wameingia kwenye trade maeneo haya afu wakaweka stop loss maeneo haya, wote wametolewa na hii. Na waliokuja wakazani kwamba je, watu bei ishawatoa watu, sasa hapa ndio inaanza kupanda, wakaingia hapa wakaijoin trend ile eneo hapa, labda wakaweka stop loss chini hapa au kwenye ile level, manake pia hii
Hapo ndipo panakuja umuhimu wa mtaji mkubwa.
Ya, yani umuhimu wa mtaji mkubwa. Ukiwa na mtaji mkubwa ni nzuri, yani una trade kwa nafasi. Japokuwa hata kwa dola hizi dola 10 una trade vizuri tu na unatengeneza hela. Lakini kwa sababu trading ni kazi na kama unataka kuifanya kama kazi ni vizuri ukishakuwa tayari umepata elimu nzuri, umeelewa vizuri, ni vizuri kutrade na mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa upate shida, utumie nguvu nyingi. Kwa sababu gani utumie nguvu nyingi? Ukiwa tayari una hizi una elimu sahihi na strategy nzuri, maanake wewe haito kuchukua, yani hauhitaji trend refu kutoka chini huko hadi huko juu ili kutengeneza mamilioni ya hela. Unahitaji yani movement ndogo sana kutengeneza hela nyingi sana. Unaona, ukishakuwa na uhakika, maanake wewe unaongeza lot size, hautumii ile lot size ndogo kabisa. Ile lot size ndogo inachelewesha sana watu kwenye utajiri. Japokuwa ndio ni kwamba bei ikienda tofauti na wewe ukiwa umetumia lot size kubwa, lakini ndio hivyo unakuwa makini kwenye stop loss, unaiweka stop loss sehemu ambapo unakuwa una uhakika nayo. Unaona? Kwa maana yake ni kwamba ukiwa na mtaji mkubwa, inawezekana bei ikatoka hapa nikatumia lot size labda ya 2 au lot size ya moja kama moja. Maana yake bei inawezekana bei ikatoka nikaingia hapa hapa, si ndio nimeingia nimeweka order hapa, bei ikapanda tu hadi hapa, nikatengeneza hela nyingi tu ili tu ongeza, nikachukua profit hapo, na ndo scalper wanavyo trade hivi. Hawahitaji ili trend kubwa, kwa sababu ili eti kusubiri trend kutoka hapa hadi huku juu ni kwa mtu ambaye ametumia lot size ya 0.01 ndo atatengeneza. Wanakuwaga wanataka trend iliende refu, na trend kwenda urefu wote huu, aidha kuwe na news kubwa sana yenye umuhimu, ama aidha ukubali kusubiri, inachukua muda kidogo, inaweza kachukua siku, sometimes wiki, sometimes inaweza kachukua tu masaa, inategemea na kuna tukio gani katika wakati huo usiku. Lakini kama unataka kutrade every day, kila siku, manake lazima uwe una vitu ambavyo vinakupa wewe uhakika kila siku. Waga tunasema kwamba pips, tunazikimbiza pips, sababu hizi huku tunazipima kwa pips, kwamba bei ikitoka 0.9700 hadi 0.9800 kuna pips hapa, kuna pips kama 98 kwa 97, pips 1000 kutoka hapa hadi hapo kuna pips 1000. Kwa hiyo waga sisi tunazikimbiza pips kwamba ndio maana baadaye huko mbele utakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza target zako za biashara ya trading. Unatengenezaje target? Unajiwekea target. Na hichi ni kitu ambacho kinafelisha watu wengi sana. Unakuta mtu anataka Kama vile mtu anaweka dola 10 anataka mamilioni ya hela, kitu ambacho hakiwezekani, ni kigumu sana kufikika. Lakini pia unakuta mtu hana target kwamba anataka shilingi ngapi. Wewe unataka utengeneze shilingi ngapi kwenye soko? Hakuna mtu anayejua, kwa sababu hili soko halikwambii litakupa shilingi ngapi, hatujui, kwa sababu bei inaweza ikapanda, inaweza ikashuka. Haujui kwamba sio kama biashara nyingine unajua kwamba nikinunua sukari 4,000 nitaenda kuuza 8,000. Hatujui hapa kwamba nitakupa shilingi ngapi. Kwa kama hatujui, manake ni kazi sana. Kila kitu unatakiwa wewe mwenyewe ndio ujimanage kwamba nitaingia hapa, faida nitaichukua wapi? Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uamue. Kwenye kuchukua faida waga watu wanapata shida kwa sababu mtu anakuwa na mawazo mawili mawili yanakuja kichwani. Bei mtu yuko kwenye faida tayari ameshaingia kwenye faida, lakini inakuja huenda niiache hapa, itaendelea kwenda kwenye faida zaidi, nitapata faida zaidi. Lakini wazo lingine inakuja, wait, itaanza kushuka vipi kama ikianza kushuka sasa hivi? Hebu close hiyo hiyo faida inakutosha. Yani trader ni mtu ambaye anakuwa na mawazo mengi, hasa scalper ana mawazo, yani anakuwa muda wote kichwa chake kinawaka. Ndio maana anatakiwa awe ni mtu ambaye anafanya haraka, yani ana execute haraka. Sasa sisi uzuri hizi price action ndo zinatuongoza kwamba uchukue faida wapi, uingie wapi, ufanyaje. Hii price action ndo itakayokuongoza, na ukishakuwa umeshaielewa vizuri zaidi, hutopata shida kuhusu kuchukua faida na kuzuia hasara. Utakuwa unajua kabisa kwamba okay, mimi faida yangu nitaichukua hapa kulingana kwamba ninavyoona information hapa kuna swing hii, basi bei inaweza hapa tena ikakataa. Hapa mimi ndo nitachukua faida hapa. Kama ikitokea imeendelea basi it's fine. Unaona? Lakini pia kitu kingine ambacho kinakuwa kina confuse watu ni kwamba mtu unakuwa kwa sababu hujajiwekea malengo, wewe unatafuta shilingi ngapi? Unajikuta wewe una trade trade tu bila mpangilio. Si unanifahamu?
Nakupata.
Bila mpangilio, kwa maana kwamba unaweza ukatrade hapo ukatengeneza dola 100, alafu ukabonyeza tena trade ya pili ukaliwa dola 10, dola 20, au sometimes ukaliwa hata dola 100 yote. Si unanielewa? Ndio kuna ile tunasema kwamba kuna watu wanaotengeneza hela alafu wanazirudisha tena hela kwenye soko. Kwa sababu huna mpango, yani huna mikakati, wewe unaishi vipi kwenye hii trade yako? Unatafuta nini? Yani unachokitafuta ni nini? Kwenye hii lazima uweke malengo. Usipoweka malengo basi kitatokea kitu kile ambacho ni kwamba utatengeneza hela alafu utazirudisha huko, kwa sababu unakuwa huna malengo.
Mambo
Lakini ukiwa na malengo kwamba mimi kwa siku mimi natafuta labda nikipata dola 30, dola 40 kwa asubuhi. Kuna wengine wanaweka malengo kwa session kwamba session ya London ile mimi natafuta dola 50, ikija session ya New York natafuta dola kadhaa. Kuna wengine wanaweka malengo generally kwa siku, labda siku ya leo mimi ninavyo trade kwenye trade zangu zote natafuta labda dola 100 nipate, inategemea na mtaji mtu alionao. Ukifika dola 100 pale unatakiwa uwe na discipline sasa. Ukishafika tu dola 100 uache. Ili yani alitaki tamaa, ili dude ni kama yale wanaitaga machopa ya kucheza ya kuweka 200 200 yani. Yani jinsi unavyoliona soko ndio jinsi inavyokuvutia wewe utrade. Kwa sababu ukiliona utaona tu, ukiwa unajua yani, ukiliona utaona da, hapa niingie hapa, entry hapo hivi. Unaona, ukiwa ushalielewa unakuwa ni kila ukiliangalia unaona opportunity ya wewe kuingia ku trade. Na soko kwa sababu halikukatazi muda wote ilipo. Yani wewe muda wote ni hela yako tu. Wewe kama unaweza kutrade, trade kadri uwezavyo. Ni hela yako ndio inayokuruhusu, lakini soko halikukatazi. Sasa hapo bila wewe kuwa umejifanyia analysis wewe mwenyewe kujua kwamba natafuta kwenye soko target yangu ni nini, kila siku lengo langu ni kutafuta shilingi ngapi, maana yake utadondokea kwenye hii mitego miwili. Utakuwa muda wote wewe unaliangalia soko, alafu muda wote utakuwa unaingia kwenye trade ambazo sio nzuri, sio entry sahihi, kwa sababu soko litakushawishi kutokana kwamba unaliangalia muda wote, muda wote unaliangalia na unatafuta, unalilazimisha soko likupe nini, likupe entry. Si unanielewa? Badala ya kuliacha soko lenyewe automatically likutengenezee entry sahihi na wewe uingie kwenye entry. Sasa hiyo yote msingi wake ni kwa sababu nini? Hujatengeneza plan, yani hujatengeneza kwamba lengo lako wewe unatafuta nini kwenye soko. Yani usiposema kwamba mimi natafuta nini kwenye soko, yani tunasema kwamba overtrade ndio ile inatokea overtrade.
Na trade na trade na trade na trade.
Una trade na kutrade na kutrade, matokeo yake unakuja unatengeneza hela alafu unakuja unarudisha tena hela kule zote. Unaona? Kwa sababu hili soko halina ujanja, maana yake ni kwamba jukumu letu sisi au objective yetu ni kutengeneza hela. Haijalishi iwe ndogo iwe tena, ukiwa unaanza inashauriwa mara nyingi sana, penda kutengeneza faida kidogo kidogo. Yaani usiwaze faida kubwa. Wewe ukitengeneza faida yako labda umeingia na mtaji wa dola 10. Ukitengeneza kwa beginner, ukitengeneza nusu ya mtaji wako kwa mwanzoni, ichukue, umeingia dola 10 umetengeneza dola 5, hiyo ni faida kubwa kwa beginner, ni faida kubwa kwa sababu tayari una dola 15, yani nusu ya mtaji umeshatengeneza.
Nimetengeneza.
Tofauti sasa unakuta mtu anataka ati dola 10 apate double, yani kudouble. Hii tabia ya kudouble waga ndio sio nzuri. Utadouble tu ukiingia kwenye soko na mtaji wa dola 15, maana yake mtaji wako utakuwa mkubwa, trade utakuwa place itakuwa kubwa na itakuwa ongezeko dogo litakupeleka pale ambapo wewe unataka kwenda.
No. Kwa hiyo discipline ni kitu kikubwa sana kwenye haya maisha ya kutrade. Na discipline inakuwa muhimu kwa sababu kila kitu kuanzia akaunti yako ya kutrade ni mali yako wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio unayeamua kila kitu unafanyaje, unakifanya vipi, kutokana wewe ndio bosi wa akaunti yako. Hakuna mtu atakaye kwambia stop loss weka pale, sijui weka pale, faida chukua pale. Ni wewe mwenyewe ndio utakayeamua. Unaona bei iko hapa, da, sijui nichukue faida hapa. Ni wewe mwenyewe na halmashauri ya kichwa chako ndio mnakuwa mna discuss.
Ndio mfano maamuzi ya
Kwa hiyo ndio maana tunasemaga kwamba kwa sababu kuna watu wengine hata level tu katika level ya familia mtu kuhandle mambo yake ya kifamilia inakuwa ni kazi. Kwa hata kuhandle mambo haya ya biashara yake inakuwa pia ni kazi. Kuna watu wengine ambao wapo rafu automatically, mtu yuko rafu. Anafundishwa tu vizuri bwana, kuna stop loss, kuna take profit. Ukiingia kwenye faida jitahidi stop loss unaiweka kwenye entry ili usipate hasara. Lakini kuna mtu yuko rafu, yani ameumbwa awe rafu tu, yani yeye mambo yake anayapeleka bila mpangilio. Kitu ambacho kinakuwa ni tatizo kubwa sana kwenye biashara ya trading. Lakini ukiwa na discipline, ndio maana unakuta watu wengi wanazungumzia discipline. Wengi wanaofundisha trading watakwambia discipline ni kitu cha kwanza, ni kitu muhimu. Ni kwa sababu kwenye trading kila kitu unaamua wewe mwenyewe. Yaani kila kitu ni maamuzi yako. Hakuna kampuni wala sijui nani atakayeamua kwamba atakaye kuamlia kwamba hapa ufanye hivi, hapa itakuwa hivi. Kila kitu unaamua wewe. Kila kitu utaamua wewe. Kwa hiyo kama ikitokea maamuzi mabaya yakifanyika, ni wewe mwenyewe ndio umeamua maamuzi, na kama ikitokea umetengeneza faida maamuzi mazuri, ni wewe mwenyewe ndio umefanya hayo maamuzi mazuri. Unaona? Kwa hiyo huo ndio msingi wenyewe. Na muda wote soko linakuwa linavyotembea, linatembea kwenye action, linatembea kwa action. Linatembea kwa action, linatengeneza action. Mfano tuende hapo kwenye Euro CAD. Unaona kitu kingine hichi, price action hizo, candlestick pattern hizo kwa nakuelekeza pale. Kwanza unaona hii pair ni Euro CAD. Pesa ya euro versus Canadian dollar. Sasa hapo angalia. Angalia kwanza bei ilivyopanda tu ile eneo hapo. Unaona ilivyopanda kutoka huko chini kuja hadi huko juu. Kutoka huku kuja hadi huku. Unaona? Alafu imefika huku ina range. Unaona inatengeneza kama range. Unaona eh? Lakini imetoka juu. Na ikimaliza range hiyo, maana yake either itashuka chini ama itapanda juu. Range ikiisha hii. Unaona inatembea kwenye range. Ikifika hapa kwenye support itarudi kwenye resistance. Ikifika kwenye support itarudi kwenye resistance, inatembea kwenye hii range. Japokuwa hata ikizidi kama hivi nikwambia hii inaitwa excess, sio mbaya. Ili mradi majority iwe ipo ndani ya range yako. Sasa huku ilipoanzia kupanda huku ndio downtrend, bei ilitoka huku ikashuka hadi downtrend. Hapa tunasema kama ndio sehemu ya downtrend ambapo na kwenyewe tuweke hiyo huo mstari hapo. Haya. Nataka tuone hapa price action kadhaa. Kuna bullish engulfing huyo hapo katokea kwenye downtrend. Unaona tayari huyu unaingia kwenye trade kwa sababu tayari ni downtrend na umemwona bullish engulfing, buyer wamewazidi seller. Lakini juu yake kuna hao wanajeshi unaona watatu wame rise. Lakini hapa tumepata sasa pin hizi hapa nyundo hammer tumeziona vizuri sana. Unaona hammer nilokuambia ndo iwe kama hii, hii ndo perfect hammer. Yaani huu mstari wake uwe mrefu kama hivyo kuelekea chini, hiyo ndo hammer ambayo inakuwa ina nguvu, ambayo inaonyesha nini? Kwamba seller walishalishusha ili soko hadi hapa, hadi level hii sehemu, lakini buyer wameingia na wamekuja, wamepush, wamesukuma, wamesukuma hadi imekuja kufungia hapa. Unaona?
Kwa hiyo ulikuwa ukiingilia hapa kwa kigezo hichi ni sawa. Kwa ukiingilia hapa na kigezo hichi maana yake bado inaendelea kufundisha maybe soko linaenda
Ni sawa, inaendelea kupanda na hata tena hapo inakuja imetengeneza tena hammer nyingine, mtu mwingine anaweza kaingilia hapa bado ni sawa, anatembea nayo inaendelea kwenda.
kama nyingine.
Unaona? Kwa hiyo hizi hammer
Na haka kabona kahama kamegeuka juu kichwa chini miguu juu hako.
hii sasa tunaita pin bar.
Ah,
Hii ndio inaitwa pin bar, ndio kinyume chake kile.
ah.
Ikiwa imeangalia chini, haijalishi rangi yake. Hicho kidude kikiwa kimeangalia chini, maana yake ni kwamba buyer ndio ambao waliipandisha bei hadi juu. Ndio maana imeacha mstari juu. Ni buyer ndio walioipeleka hadi juu.
kwanza.
Bado endelea kuthibitisha buyer wana nguvu kwenye soko.
Wana nguvu kweli kweli, walipeleka hadi huku juu, afu akaja seller wakajifanya wameishusha, lakini iliyofuata ni ya buyer tena, unaona imefunga na buyer, imefuata buyer hivyo hivyo, yani buyer walikuwa wana nguvu, wametrend. Unaona? Haya, hapa unaona imekuja imetokea
Na kamsalaba tena akatulika sema.
hii ni decision kwamba hakuna mwenye maamuzi hapa. Buyer wameliteka, lakini hapa sio buyer wala sio seller, likawa soko halina maamuzi. Alafu wakaja tena buyer wakaendelea kuliteka. Wakaja seller wakaliteka, wakaja buyer wakalichukua. Seller wakaliteka, buyer wakasema msitutanie, wakatengeneza hapo wanajeshi watatu wakapanda.
Endelea kupeleka.
Akaja seller. Lakini hii unaona ni si bearish engulfing ambayo inaonyesha bei itashuka. Haya, seller hawakuwa wengi kwenye hili soko. Imeshuka kidogo hadi ile eneo hapo. Lakini ilipofika hapa imetengenezeka tena kitu kingine ambacho kinakataa. Ndio maana hizi pattern kwa sababu zinakataana, lazima uwe unazistudy, ndio price action lazima unaiangalia, unaona bei imefika hapa, una react kulingana na bei ilivyofika hapa. Kwa hiyo hapa wewe una sell, mtu anaweza akasell hapa kwa sababu bei imeshamwambia mimi nashuka. Ikafika hapa bei ikabadilisha mfumo, una close ile sell yako kwa sababu tayari bei ishabadilisha mfumo, una buy. Ndio jinsi unavyotembea na trend na hizi price action. Unaona? Kwa hizi ni hammer ambazo tena kama hii unaona imekuwa ndefu kabisa afu hichi kimekaa juu. Ni hammer ambayo ina nguvu sana, yani ukiiona imetokea kwenye downtrend.
Na soko lilipata nguvu sana likaanza kubuy.
Likakubali lika rise kwa kiasi kikubwa. Unaona? Kwa hivi vitu wewe unakuwa unakuja sasa kwenye hapa tulipo sasa hivi ndio unaanza kutafuta sasa vitu kama hivyo. Price action unaangalia inafanya nini sasa hivi. Price action unaistudy, unaangalia, unajua kabisa okay, hii huku ndo bei ya chini, huku ndo bei ya juu. Unaona? Hapa ndo bei ya chini. Hapo ndo bei ya juu, si ndio? Haya, bei inatembea, imetoka huko juu, ime drop, ina drop, inaenda inaenda na drop mdogo mdogo, inatembea. Unaanza kuzistudy sasa hizi action. Unaona okay, je, inatembea kwa kuvunja structure? Je, kuna BOS, kuna change of character? Je, unakuja kuanza kuziangalia, okay, wakati inashuka ilitengeneza zile pattern ambazo ni bearish engulfing, ndio hiyo ambayo inawashusha. Okay, inaendelea inashuka inashuka. Unakuja unaangalia jinsi inavyojitengeneza hapa. Je, kuna uwezekano ikiendelea kudrop zaidi? Unaona, lakini kwa jinsi inavyoonekana itaendelea kudrop hadi kwenye hii level huku chini. Unaona? Kwa ndio jinsi tunavyozi study hizi. Kwa kama hapo ukitokea umeona bei sasa, ili we trade vizuri, hii sehemu hapa ilipo sio sehemu nzuri ya kuitrade bei, kwa sababu hapa kama ukibuy, kama ukisell, upo kwenye sehemu ya hatari ya kutolewa, kwa sababu bei ipo njiani. Unaweza kusema hapo bei ipo njiani. Sehemu nzuri ya wewe kuingia ni bei inapokuwa itakapoanza trend. Bei itakapoanza safari yake ni mpaka itakapofika, aidha ilipofika huku juu, huku ilipofika huku, manake watu walioingilia huku ndo walitembea nayo. Lakini tayari ukikuta iko hapa na ishafika hapa, manake umeshachelewa huku, manake unatakiwa uwe patient. Huwezi kusema eti uingie kwa lengo la kuitumia hii pattern uliyoiona huko, huwezi kuitumia huku. Hii action unatakiwa uitumie huku ulipoiona huku. Lakini hapa unaangalia kuona okay, kama ukiona bearish engulfing zinaonekana, basi unaweza ukaisell kwa sababu kuna uwezekano inaweza ikashuka hadi kufika hii level kwa sababu ya kuja kuwatoa watu ambao wamebuy huko chini. So, unaelewa? Lakini kwa mimi hapa kwa strategy ninazozitumiaga mimi waga yani naepuka kuingia njiani kwenye njia ya trend, trend ikiwa njiani. Na hapa trend ipo njiani. Mwanzoni mwa trend ni either itakapofika kwenye hii level huku, kama endapo ikianza kurudi ikaja hadi huku, ikifika kwenye hii level hapo ndo unafanya maamuzi either ya kubuy au kusell, kwa sababu itakuwa ndio ipo mwanzoni imeshafika kwenye hii level, au ikishuka chini ikaja hadi kwenye hii level, hapo ndo utafanya maamuzi ya kubuy au kusell. Itategemea itavunja, itakuwa inavunja kuelekea chini au itakuwa inatengeneza ile rejection ya kuanza kupandisha kuelekea juu. Itategemea na hiyo situation, lakini epuka kuingia kwenye trade maeneo haya, na ndo watu wengi wanaingiaga maeneo haya, na ndo maana mara nyingi unakuta mtu unatolewa, umeingia kwenye trade ikiwa ipo njiani.
Iko njiani.
Ipo njiani, yani hapa ipo njiani, inaitafuta hizo bei ya juu ya siku ama bei ya chini ya siku. Sio hizi bei za juu na za chini. Hii ni bei ya chini, ni bei ya juu, ndio zinazotafutwa. Ukiingia hapo unaingia njiani. Ukiingia hapo unaweza kujikuta ikawa inaitafuta bei ya juu ikarudi huku, au ikawa inatafuta bei ya chini ikarudi huku. Lakini ukiwa patient ukaiona hii afu ukaisubiri ije kwenye hii level, ifike kwenye hii level. Umeona? Na ni rahisi tu kwa sababu hii level wewe utaweka zone yako, utachora kwamba hapa ni sehemu yangu mimi ambayo nimeshaichora, naona kwamba hii ni sehemu ya demand. Unaona? Sema hii ni sehemu ya demand. Kwa hiyo utasubiri bei ije iguse ile eneo la demand. Ikigusa tu hapa eneo la demand ile, unajiposition kubuy.
Unajiposition, unakaa vizuri kuibuy. Unajiposition kubuy kwa maana ya kwamba una si hapa, si ndio? Ikishafika ile eneo hapa, unaanza, ikishagusa tu ile eneo ambalo unaamini kwamba mwanzo before huku nyuma iligusa ile eneo ikarudi juu. Kama imegusa hapa itarudi juu. Lakini pia sio kwamba 100% inaweza ikagusa na ikatoboa ikashuka.
Ukaendelea chini.
Sasa hapa nini kitakachokufanya wewe uamini kwamba itarudi juu na uingie kwenye trade? Ndio utaziangalia candlestick formation, zile pattern. Je, kuna bullish engulfing yoyote inayotokea hapo? Au kuna morning star yoyote inayojitengeneza hapo ili niingie kwenye trend, kwa sababu itakuwa inanithibitishia kwamba trend inaenda kubuy, inaenda kupanda. Lakini usipoona hivyo vitu, ukiona mabearish bearish, basi usiingie kwenye trade, ujue kwamba hiyo inaweza ikashuka ikadrop. Umeona, kwa sababu ni seller ndo ambao wanakuwa wamedominate. Lakini hapa ili tuingie kwenye trade, ili tuone kwamba hii itarudi huku, ni lazima mwanzoni hapa tuone zile candlestick zinazoonyesha kwamba ni buyer ndo ambao wanaingia kwenye nguvu, ni buyer ndo wanaoliteka soko, zikiwemo morning star, bullish engulfing, hammer tukiiona zote zinakuwa ziko valid na zinakuwa zina nguvu katika hili eneo, na ndo utatengeneza ile risk to reward ratio inakuwa ni kubwa, reward inakuwa ni kubwa kutoka huku kuja hadi huku juu, kwa sababu target yako tena ya kuchukua faida ni huku kwenye hii point ya huku, ndio inakuwa target yako ya kuchukua faida. Unaona? Na stop loss unaweza ukaiweka kwenye level fulani ya huku chini. Kwa hiyo unakuwa bado upo salama, entry yako inakuwa iko hapa, take profit unaitarget kule juu. Inakuwa ni risk to reward. Ngoja niweke ile risk to reward ratio.
Ukitaka kuweka nani unasoma hii namba ya huku chini kwamba
Unasoma ni ngapi? 1.4100, unaweka zile stop loss, take profit unaweka. Hammer. Sasa hii hammer bwana ni nyundo, yani hii ni nyundo. Kama hammer yenyewe inavyosema. Nyundo ambayo formation yake huwa inakaa hivi. Inakaa hivi. Up. Ikawa hivyo, lakini inakuwa na shadow ndefu ambayo itakuwa ndefu. Yeah, perfect kabisa. Hii hapo ndo hammer tunaizungumzia, nyundo. Hii ni muhimu vibaya mno ndugu yangu, yani ni muhimu sana. Yani ni hizi ni za kuzielewa, yani uzielewe kazi zake basi. Ukizielewa zinakuwa zikusumbui. Ukiziona unajua unazitafsiri, unajua kwamba zinaongea nini, kwa nini imejitengeneza hadi hii nyundo, kwa nini imetokea, unakuwa unajua. Sasa hii hammer ni nyundo ambayo ina formation yake ikitokea imejitengeneza. Psychology yake kwanza, kinachosababisha hadi hii hammer inatokea ni kwamba, yani niandike hapo, kinachosababisha hadi hammer itokee ni pale ambapo seller wawe yani wanakuwa, yani hadi hammer inatokea ni kwamba seller wanakuwa wameshaishusha bei. Seller wanakuwa walishaishusha bei, alafu ghafla buyer wakaja wakaingia kwenye soko. Ehe, tunaitafsiri vipi hilo tukio? Tunaitafsiri hivi. Hili hammer iangalie vizuri jinsi ilivyo. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Ehe. Hii hammer ikifungia hapa, hapa ikikaa hivi si ndio inakuwa hammer. Lakini huu mstari hadi huku chini ukifika hapa chini, maana yake nini? Maana yake inakuonyesha kwamba hii ilishafika hadi huku chini. Ushaelewa eh? Yaani seller hawa ni seller ambao ndio huwa wanashusha chini bei. Walishaishusha hadi chini. Baada ya kuishusha hadi huku chini, nini kilichosababisha hadi imerudi imeacha hichi kimstari? Ni buyer waliingia kwenye hili soko, wakaanza kupush, wakaanza kupush, wakaanza kubuy, wakawa wana buy, wana place order za kubuy, wakawa wanawazidi seller, wanawazidi seller hadi ikaja hadi ikafikia hapa. Ilipofika hapa ndo candlestick ikafunga. Ikifunga hii candlestick ndo inakuwa inaitwa hammer, na tunaitafsiri kwamba seller walikuwa wengi kwenye soko, lakini buyer wakaingia wamekuwa wengi. Sasa buyer ndo wameingia wameliteka soko. Na ndo maana inaacha hichi kimkonyo. Yaani ukiona hichi kimkonyo kimeachwa chini, maana yake ni kwamba hili baa lote lilishafika hadi huku chini alafu limepandishwa huku juu. Ndo maana yake hiyo.
Nilikuwa nikiona najiuliza hichi mbona kingine kimekaa hivi?
Ndo maana yake ni kwamba ilishashushwa hadi chini, alafu wamekuja tena wale buyer wameingia. Tutaona kinyume chake inaitwa pin bar ambayo ni ya seller. Yenyewe hii inakaa inakuwa ipo kwa chini.
Unaona? Kwa hiyo hii saikolojia yake ni kwamba yenyewe inaonyesha kwamba seller walishaliteka soko, lakini buyer wameingia kwa nguvu sana, wameingia na wameipandisha bei. Na mara nyingi ikitokea hii hammer lazima itokee candlestick ya bullish, yani lazima bullish zianze kutokea. Unaona? Kwa hiyo hii hammer na yenyewe ili iwe valid kwa kiasi kwamba tuseme tuipe nguvu na tuseme kwamba hii sasa inaenda kubadilisha game, ni kwamba na yenyewe lazima tuikute kwenye downtrend, lazima hiyo imetokea kwenye downtrend, hammer kama hammer ikitokea kwenye downtrend kule ambapo ndo seller sasa inatuonyesha kwamba seller walikuwa wameshalishusha sana bei, alafu hii candlestick ikatokea ambayo inaonyesha kwamba wameishusha bei hadi huku, alafu imekuja imeacha hammer, imefunga kama hammer, manake buyer wameingia wamekuja wameipandisha. Manake hapo inatupa confluence kwamba bei itaelekea kupanda. Unaona? Itaelekea kupanda kwa sababu nini? Buyer wameingia kwenye hilo soko. Na mara nyingi ukiona hii hammer ikitokea kama ni kwenye downtrend kweli, lazima utaona zinaanza kutokea zile bullish. Hata hapa tukiangalia kwa haraka haraka kwenye chart hii, ngoja tujaribu kuona chart wapi tena. Yeah. Jaribu kuona ikitokea hammer, lazima huwa mara nyingi inabadilisha mchezo. Lazima ipandishe bei. Sio kama hivi, lakini ili iwe valid lazima hichi kikonyo chake kiwe kirefu. Huu mstari wake wa chini uwe mrefu, usiwe mfupi. Unaona?
Yeah.
Inaonyesha resistance, zote zinaonyesha resistance. Unaona? Hizi zote zinaonyesha resistance kwamba seller walishaishusha afu buyer wameingia kwenye wakati kabla candle haijafunga, manake hiyo candlestick si zinatembea kwenye time frame kama ni dakika 30, manake ndani ya dakika 30 seller walishaishusha bei hadi huku chini, afu ndani ya dakika 30 hizo kama kabla hazijaisha buyer wameingia wameipandisha bei hadi hapo. Unaona jinsi inavyotupa tunavyoitafsiri hivyo kwamba inatuonyesha kwamba buyer wameingia kwenye soko haraka sana. Unaona? Ehe, sasa kama ukiwa kwenye time frame umeweka ya 1 minute, manake ndani ya dakika moja hiyo anaweza seller wakaishusha bei hadi chini huko, afu buyer wakaingia ndani ya dakika hiyo hiyo moja. Unaona?
Akaipandisha.
Ehe. Kwa hiyo hii ndio tunaoita hammer.
Hama.
Lakini siku zote ili iwe na nguvu lazima uikute kwenye downtrend kama hivi, na lazima iwe hichi kimstari chake kikonyo chake kisiwe kifupi kidogo, lazima kiwe kirefu zaidi. Yani lazima kiwe kirefu. Kuna mahammer ambayo utakuta rejection nyingi wakati zinatokea kwenye time frame ya tuje kwenye 4 hour time frame ndio utaona hizo hammer za kutosha. Au oh, mwanafunzi wangu naona kama hii ni hammer ya bearish. Naona huyu rejection. Unaona hii hammer hii ni hammer ya bearish, lakini ni hammer ambayo yani seller walishakuwa wengi, walishaishusha hadi huku, lakini buyer wameingia wameipandisha hapa, japo hawajaipandisha kwa kiasi kikubwa, lakini hii candle ilivyofunga unaona buyer wameendelea kuliteka soko, wameendelea kupanda nao. Kwa jibu kidogo hii simu. Sister, habari? Salama dada yangu, da samahani sana bwana. Yani hamna, yani wewe usiwe na hofu, tutasoma na tutamaliza, wala hata usijali. Yani leo yenyewe nimeamka asubuhi nilikuwa nakufikiria sana, nikasema nilikuwa nataka kuanzia asubuhi tuanze kusoma, lakini sasa kwa sababu kuna mtu hapa kidogo nipo naye napiga naye pindi, nadhani kuanzia by saa 6 6 hivi leo, yani leo tunasoma siku nzima leo, sina ratiba nyingine yoyote ile. Jana tu jana sawa, jana umeona jana nilikwambia news ilivyofika saa 10 uliangalia Euro USD uliona ilichofanya. Imedrop kwa kiasi kikubwa sana jana ilivyofika saa 10 kwa sababu ya news ile. Yani wewe yani wala usijali. Yani wewe utajua vitu vyote hivyo utavijua, kusoma news, kufanyaje, vyote utavijua. Wala hata usijali. Leo kuna news mbili tu ambazo zina umuhimu. Kuna news ya CPI ambayo inahusu GBP, pesa ya Uingereza, ambayo ipo saa 4 kamili, saa 4 nadhani tayari ndio inaendelea sasa hivi. Inahusu GBP. Ngoja tuone. Ngoja ni refresh kwanza. Inawezekana ishatangazwa hii. Ngoja niangalie hapa.
GBP forecast ilikuwa ni 4.1, actual imetoka 4.0, manake actual ni ndogo, na hii inasema actual greater than forecast is good for currency, kwa maana kwamba hii ni mbaya sasa kwa currency hii ni mbaya, maana GBP inatakiwa ishuke, British pound inatakiwa ishuke. Pound GBP, pesa ya Uingereza inaitwa GBP. GBP USD sio itashuka, yani sasa hivi huenda inashuka, ngoja nikuangalizia hapa kwa sababu news imetangazwa saa 4 na sasa hivi ni saa 4 dakika 19. GBP USD. Euro haiwezi kuhusika. Hii ni yani hii news inaihusu, hii news nilokutajia sasa hivi inaihusu, imetolewa na nchi ya Uingereza, kwa hiyo inaihusu pesa ya Uingereza ambayo ni GBP. Kwa hiyo ni GBP ndo ambayo itaenda kushuka thamani, na hapa naiona inashuka shuka kwenye 4 hour time frame, hata kwenye 15 minutes itakuwa ina drop. Ina drop. Ime drop. Yani tangu saa 4 news ilivyotangazwa ime drop. So unaona hata ili anguko. Hapa sasa unaweza ukasell, lakini sasa inatakiwa kwa sababu news yenyewe inaonyesha kwamba ni kusell. Unaweza ukasell, lakini ngoja tuangalie news kwenye ratiba ya leo, kwa sababu pia inatokeaga kwamba leo inaweza kawa kuna news nyingine ambayo inaihusu pesa nyingine ambayo ni pesa labda ya USD. Kwa hiyo kama USD news yake ikija USD ikawa ikapanda thamani, maana yake hiyo pair ya GBP USD lazima itaenda tofauti. Lakini leo hamna news, news zenye muhimu ni mbili tu na zote zinahusu GBP, ambayo nyingine itakuwa saa 12 itahusu hiyo hiyo GBP. Itakuwa saa 12 jioni. Ila kwa unaweza ukaisell kwa sababu tayari fundamental yake inasema inasema kusell. Unaweza ukaisell lakini make sure unaweka kwa sababu umeichelewa, yani umeichelewa. Yani unaona hii news ilitakiwa saa 4 kamili, sema na mimi mwenyewe sikufuatilia. Saa 4 kamili, saa 2 ambapo muda ilitangazwa. Pale pale zilivyotoka tu hizi data tukaona kwamba action ni ndogo kuliko forecast. Ndio pale pale ungeingia kwenye ungesell pale pale pap, manake ili anguko lote ungeshuka nalo wewe. Ndio yani ndio maana nakwambiaje, yani wewe usijali, yani haya masoko, yani hizi opportunity haziishi, yani soko muda wote litatengeneza. Ah, okay. Ah, da, lo kweli hapo nilikuwa sijui. Basi usipanic, usijali. Basi yani usijali dadangu. Yani sasa hivi mimi nitakuwa muda wote ninaopata tunasoma muda wote, yani siku nzima tutakuwa muda wote nikipata tu nikiwa free tunaingia darasani. Vitu kama leo yani hapa saa 6 by saa 6 nadhani tutasoma tu muda wote kwa sababu leo sina ratiba nyingine, nikishamalizana tu na jamaa yangu hapa. Wala usijali. Hizi kama news mbona una dakika 0 tu unajua kuzisoma, hazisumbui. Wala usijali. Haya, saa 6 tu hapo nitakucheki, wala usijali. Haya. Unaona ndugu yangu balaa hilo? Na ngoma bado inaendelea kudrop na ilisha drop hadi kufika hapa. News hiyo.
Na news sasa hivi jana nimeikubali. Yaani niliondoka ni mshale pale natoka juu mpaka chini shwa.
Si ndo hili hapa hili ndo la jana hili.
Yaani ndio ilidondoka ndani ya sekunde moja. Sio tena inachukua hata dakika 3.
Oh.
Ni sekunde hiyo unashangaa tu shwa.
Yaani sekunde tu. Yaani dakika 0 tu unaona tu. Sasa kama hujajipanga, hujaweka stop loss, unashangaa yani unaweza kukuta account nyeupe.
Kwanza tu niliona kama kuna news inakuja ni bora ukakaa pembeni kwanza ukasubiri.
Ya, na kuna watu wengine ndio waga style zao za kutrade ni hizo. Mtu anayetumia technical analysis. Kama kuna news hai trade, anasubiri mpaka ishapita ile news. Baada ya ikishapita ndo anafanya analysis, ana trade. News ni hatari.
Na ikidondoka pale inaweza kachukua hata dakika 20 au 30 au
Yaani sometimes inaweza kachukua hata masaa. Inakuwa tu inafanya mambo yake. Kama kusell na sell, kama kubuy na buy. Euro.
SD star star hammer. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, hammer lazima ili iwe valid tuikute kwenye itokee kwenye downtrend. Ikitokea kwenye downtrend ndo tunakuwa tunaona kwamba inakuwa ina umuhimu na tunaizingatia, inakuwa hiyo maana yake ndio inakuwa inamaanisha hasa hiyo maana yake. Ehe.
Ikitokea kwenye uptrend.
Ikitokea kwenye uptrend hatuizingatii sana, inakuwa haimaanishi. Kwenye uptrend tutatafuta kinyume cha huyu hammer ambaye ndo tunaenda kumsoma sasa hivi, anaitwa pin bar. Huyu lazima umkute kwenye downtrend. Haya, pin bar yenyewe inakuwa ni hivyo hivyo, hali kadhalika inatokea, hiyo ndo pin bar. Pin bar yani ndo kinyume cha hammer, nyundo. Hiyo hapo yenyewe hii inamaanisha nini? Ni kinyume chake cha hammer. Maanake ni kwamba buyer ndo walishaipandisha bei hadi huku juu, buyer walishaipandisha hadi huku, unaona? Lakini kabla hiyo candlestick haijafunga, hii candlestick inawezekana ilikuwa kwenye time frame ya dakika 30, dakika 20, dakika 10 au time frame ya siku moja, whatever. Lakini kabla hii candlestick haijafunga, muda wake haujafika wa kufunga na kumaliza, wakaingia watu ambao wanaitwa seller, wakaja wakaidrop hii bei kwenye hii time frame ya ambao unakuwa ndo upo kwenye hiyo time frame, wakaishusha wakaishusha hadi ikafika eneo hili. Ikifungia hapa sasa, ikaacha hichi kimstari, ndo tunaiita kwamba pin bar. Na ili iwe valid, ili tuione kwamba ina thamani kuitrade, lazima tuikute kwenye uptrend, lazima tuikute kwenye up, lazima tuikute kwenye uptrend kama hivyo. Naona hapo ndo tunakuwa tunaona kabisa kwamba okay, kama bei ilishakuwa imepanda, buyer wameipandisha wameipandisha, lakini katikati ya safari yao wakiwa wanaendelea kuipandisha bei, wakiwa wanaendelea kuipandisha kama namna hiyo, wakaja wakatokea seller katikati ya safari yao, seller wakaanza kuishusha. Maanake tunasema kwamba okay, momentum inaanza kupotea ya buyer. Buyer wameshapandisha sana bei. Sasa ndo ile nilikwambia kwamba fear and greed, kwamba bei ishapanda sana sasa imefika hatua sasa watu wote ambao wamebuy au ambao wanabuy wanaingia fear kwamba bei ishapanda sana. Unaona, inaweza ikaanza kuporomoka. Unaona? Sasa hasa ndo unaanza kuona seller wanaanza kuingia, wana sell au wale wale buyer wanakuwa wanafunga, wana close zile order zao za kubuy. Wakiwa wana close wanafunga zile order za kubuy, manake lazima hii trend ishuke, lazima ishuke. Manake ndo seller wanaingia, kwa sababu order za kubuy zikiwa nyingi kuliko order za kusell, manake trend inapanda. Order za kusell zikiwa nyingi kuliko order za kubuy, manake trend inashuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba buyer walikuwa wamepandisha bei, alafu seller wakaingia katikati ya safari wakaanza kuishusha bei. Lakini pia ili iwe valid lazima tuikute kwenye uptrend, itokee juu pale ambapo bei ishapanda sana, ndo tunaiona kwamba inakuwa valid na inakuwa ina umuhimu. Baada ya hapo kuna candlestick hii hapa ambayo nilikwambia hapo inafahamika kama doji. Doji ni hii hapa, hii hapa kama msalaba. Hii tunaiita doji. Hii candlestick doji candle. Hii ikitokea inamaanisha indecision kwenye soko, hakuna mwenye maamuzi. Hii hapa hii. Hakuna mwenye maamuzi kwenye soko, kwa sababu kama ingekuwa hawa buyer, yani ingekuwa kwa mfano imefunga candlestick formation zake zinavyokaa, maana yake ingekuwa kama imefungia huku, let's say ingekuwa hivi, ungesema hii ni bullish candle ama bearish candle, si ndio? Ingekuwa kama ya kijani ingekuwa bullish, ingekuwa nyekundu ingekuwa bearish. Lakini haijafungia huko, imekuja imetengeneza kitu kama msalaba kama hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Sio buyer wala sio seller ambaye yupo kwenye nguvu, ambaye ameliteka soko. Manake soko linajitafuta, soko bado halijapata mwelekeo, halishuki chini, halipandi juu, linajitafuta, halijapata mwelekeo. Hii ni doji candlestick. Na hii mara nyingi ndo huaga inatokea wapi? Inatokeaga pale kwenye zile ngoja nitoe hii. Hii mara nyingi ndo huwa inatokea pale nilipokuambia kwenye morning star na evening star katikati hapa. Badala ya kutokea hii candlestick ndogo utaikuta hiyo hiyo doji ambayo inamaanisha indecision, soko lilikuwa halina maamuzi, ambapo tunatafsiri kwamba kama ni evening star tunaitafsiri kwamba bullish buyer walikuwepo kwenye sokoni, alafu soko likawa halina maamuzi, likawa hamna mtu ambaye yupo kwenye soko, yani hamna mtu ambaye ameliteka soko, sio buyer wala seller, alafu ghafla wakaja wakaingia seller, ndio tunaitafsiri kwamba hiyo ni evening star. Lakini pia morning star vile vile kwamba bearish, hawa seller walikuwa wengi wana sell kwenye market, wana sell, wana sell, lakini baadaye sokoni ikaja likaingia indecision, sio buyer wala sio seller ambaye ameliteka soko. Alafu baada ya hapo akaja buyer wakaingia kwenye soko kwa wingi, manake inatuonyesha kwamba seller wameshatoka wameingia buyer. Hiyo ni nguvu imehama kutoka mikononi mwa seller imeingia mikononi mwa buyer. Kwa hapa badala ya kuona candle ndogo unaweza ukakuta hii indecision, hii doji candlestick pattern. Baada ya hapo kuna candlestick nyingine ambayo tunaziita, kuna formation moja ya candlestick hizi hapa tunaziita morning star, 8 morning star, tunaziita three white soldier. Hao hapo ni three white soldier, wanajeshi watatu. Yeah. Three white soldiers bwana, hii ni lazima zitokee candlestick za bullish zinazomaanisha buyers ziwe tatu na ziwe na size ambayo inafanana, yani ziwe za size inayofanana, ziachane kama hivi, zipangane kama namna hii, lakini lazima zitokee chini kwenye downtrend. Zikitokea hizi tatu, manake zinatupa ishara kwamba bei inaenda kupanda, yani buyer wameshaliteka soko. Kumbuka buyer au seller wakiliteka soko wanaliteka kwa muda, yani kama kulipandisha wanalipandisha, kama ni seller kulishusha wanalishusha. Kwa hiyo ukishaanza kuona vile viashiria vya mwanzoni kabisa kwamba buyer wameshaingia, wameshaliteka soko, manake ujue kwamba wataendelea kuliteka kwa muda mrefu, wataendelea kama kuipandisha, wataendelea kuipandisha. Kwa hiyo moja wapo ya hicho kiashiria cha mwanzoni kabisa ni hii three white soldiers ambayo inatengenezwa na hizi pattern za bullish tatu zinakuwa kama namna hii, lakini ili iwe valid lazima zitokee kwenye downtrend. Unaona? Kwa mfano tu ya tutafute chart hapa. Tuone kama tunaweza tukaziona three white soldiers. Three white soldiers. Ama hapa ni three white soldiers. Hapa yankuwekea cycle hapa. Unaona hapo? Wanajeshi watatu hao. Na walivyotokea bei imeendelea kwenda upande ule ule, sababu hao wanamaanisha kwamba soko wameliteka, yani wamelikamata soko. Soko limesha, yani sio seller, yani seller wapo, lakini buyer wana nguvu zaidi kwa sababu wamefunga candlestick tatu ambazo zimeenda zinafunga, yani ambazo zote zinamaanisha buyer. Maana yake yani kama ni upo kwenye time frame ya dakika 30, dakika 30 ya kwanza buyer wamefunga, dakika 30 ya pili buyer wamefunga, dakika 30 ya tatu buyer wamefunga. Kama upo kwenye time frame ya one day, maana yake siku ya kwanza buyer wameliteka soko, siku ya pili buyer bado wameliteka soko, siku ya tatu bado buyer wameliteka soko. Ndio tunavyotafsiri hivyo. Na ndio maana inakuwa ina maana, ina valid. Ukiona hizi zimekaa tatu zinaongea, maana yake zenyewe zinakwambia kwamba da, hawa buyer kweli wameliteka soko. Unaona? Kwa hiyo kama hapa maana yake ndani ya dakika kama 45 tukijumlisha hizi 30 30 mara tatu, dakika 90. Ndani ya dakika 90 zote buyer wameliteka soko. Unaona? Kwa hiyo tunaitafsiri kwa namna hiyo, na ikitokea kwenye downtrend chini kule ambapo seller wanakuwa walishalishusha bei, alafu wanakuja wanatokea buyer ambao wameliteka soko kama hivi, tayari inatupa confidence kwamba bei inaenda ku rise.
Kinyume chake kuna pattern ambayo inafahamika kama three clown, three black clown, three black clown. Inakuwa, niandike kwanza, three black clown. Hii ni kwa upande wa seller sasa, wa bearish, ambayo inakuwa inamaanisha wanaosell wanakuwa wameliteka soko kwelikweli, wana nguvu na nguvu hasa. Yenyewe inakuwa ina candlestick ambazo ni hizi, inakuwa hapo, alafu anakuja unaona ni vile vile yani maana yake, tafsiri yake tunavyotafsiri ni kama tunavyotafsiri three white soldiers. Hawa ni three black clown ambao na wenyewe wana nguvu, wakitokea watatu maanake wanatupa confidence kwamba tayari ili soko limetekwa na seller, lakini pia ni lazima itokee kwenye uptrend, lazima iwe bei ishapanda juu sana, alafu ndo wanakuja wanatokea hawa clown watatu ambao wanaonyesha hizi ni candlestick za bearish ambazo zitakuwa zote zinafunga zikiwa bearish tatu. Unaona? Na ikitokea hivyo ujue lazima kuna kitu, kuna nguvu yao watu, kwa sababu mara nyingi unakuta inatokea, inaweza ikatokea labda candle ya bearish kama bei inashuka, alafu inakuja candle ya bullish kidogo, inaweza ikaja bullish hadi hapo, alafu ndo ikaja bearish, ikaja ikashusha tena hadi huku, unaona? Lakini wakitokea wamepangana kama hivi, manake ni kama buyer amepotezwa, yani kwa muda huo, kwa hiyo time frame ambao unakuwa wewe umeweka, buyer anakuwa amepotezwa kweli kweli. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba ni nguvu ya hawa watu inakuwa ni kubwa, hawa watu yani soko wanakuwa wameliattack, kama ni seller wana sell kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapo hutakiwi kupingana nao, yani lazima uungane nao kwa sababu wataendelea kufanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo hii ni three black clown ambayo inamaanisha hao watu ambao wana sell kwenye market, lakini ni lazima uikute kwenye uptrend ndio inakuwa valid. Sasa katika pattern zenye umuhimu hizi zote tulizozistudy ndo pattern ambazo zina umuhimu sana sana, yani zina umuhimu, lazima uzielewe na lazima sana sana uelewe saikolojia yake, nini kilichosababisha hadi zimejitengeneza. Kama nilivyokuwa nakuelezea, ukiona zimetokea hizi ujue kwamba kuna kitu kilichosababisha. Kuna kitu labda walikuwepo buyer, wakaja baadaye soko likawa halina maamuzi, wakaja wakaingia seller kwa wingi, maanake seller wamewazidi buyer, soko linahama kutoka mikononi mwa buyer linahamia kwa seller. Kama labda umeona hao wanajeshi watatu ambao wanapandisha bei, maanake unajua okay, soko ndani ya time frame labda ya 5 15 minutes au 30 minutes soko limetekwa na buyer wameliteka, yani moja kwa moja candlestick tatu zote zinafunga na buyer. Manake hili soko linaonekana kwamba buyer wamepata momentum kubwa na wanaweza wakaipandisha bei kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaingia kwenye trade, lakini sasa kabla ya kuingia kwenye trade, hizi pattern zote nilizokufundisha, hizi zote tulizozistudy leo na zinginezo zipo, tutaendelea kuzistudy, lakini hizi nilizokupa leo ni zenye umuhimu mkubwa sana ambazo zinatokea most of the time. Hizi zote lazima uhakikishe kwanza, ni zote nimekwambia kwamba lazima uhakikishe kuna moja lazima uikute kwenye downtrend au kwenye uptrend. Either kwenye downtrend au kwenye uptrend, karibia zote. Ili iwe na nguvu lazima uikute kwenye downtrend ama kwenye uptrend, na sio uikute katikati ya trend, inakuwa haina nguvu, inakuwa tu ni formation tu za kawaida zinaendelea kujiformation. Lakini ili uzione kwamba kweli hii ina nguvu na zinamaanisha, lazima umkute chini na lazima umkute juu, ndo wanakuwa wana nguvu. Lakini pia kitu kingine cha msingi sana ni kwamba hizi bado sio strategy. Yaani hizi nimekupa, lakini bado sio strategy ya kusema kwamba uingie kwenye soko kwa kutumia tu hizi uende ukatrade. Bado zinakuwa hazikupi mafanikio. Tutazichanganya na technique nyingine ambazo tutakuwa tunaendelea kuzistudy. Unaona, kwa mfano kama mpaka sasa hivi kama umegundua tayari tumeshazichanganya na market structure. Tumezichanganya na market structure, mfumo ule wa masoko, kwamba lazima tuikute kwenye mfumo wa soko ambao soko linakimbia chini, lipo chini, au tukute kwenye mfumo wa soko ambao soko linapanda juu. Unaona, kwa hiyo zinafanya kazi pamoja na mifumo mbalimbali. Sasa tukija kusoma mbele kidogo, kuna vitu vinaitwa price action. Price action hapo ndo kuna vitu kama double top, double bottom, ndo ukichanganya na hizi, yani ndo moja kwa moja unapata jibu sahihi sasa, lakini sio kuzitumia hizi peke yake bado, yani bado hauwezi kuzitumia peke yake zikakupa manufaa. Hata kama ukikuta kwenye downtrend kweli ama kwenye uptrend kweli, bado kuna kitu ambacho